Tumefika hapa tulipo. Ukiwa na sura nzuri lakini akili yako haifanyi kazi, unasababisha mwili wako kuteseka. Nimesemaje? Kwa sauti nimesemaje? Ehe. Kama nchi ni nzuri, alafu fikra za nchi ile ni za hovyo hovyo, rasilimali za nchi hiyo zitakuwa matatizoni. Kinachotesa taifa la Tanzania pamoja na rasilimali tulizonazo, thinking ya Tanzania, software ya viongozi wetu haifanyi kazi, na ndio maana tunateseka. Tuna barabara mbovu kwa sababu software haifanyi kazi. Nikisema tuna barabara mbovu, sema kwa sababu software haifanyi kazi. Tuna barabara mbovu, tuna barabara mbovu kwa sababu tuna hospitali ya hovyo hovyo, tuna elimu ya hovyo hovyo, tuna viwanja vya ndege vya hovyo hovyo. De Klerk, rais wa Afrika Kusini Botha, alisema uwezo wa Afrika kupanga mambo yake huwa hauzidi mwaka moja. Anasema Pretoria, Johannesburg haikujengwa kwa wishful thinking, ilijengwa kwa brain ya mzungu. Ukiona mambo yanaenda hovyo hovyo nyumbani kwako, yanaenda hovyo hovyo kwenye taifa, tatizo ni thinking yako, tatizo ni brain yako. Kwa bahati mbaya tuna mfumo wa hovyo hovyo kwa sababu mifumo ya ulinzi ni ya hovyo hovyo, kwa sababu haiwezekani. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema nchi hii ni mfumo wa vyama vingi, alafu anakuja OCD hataki ufanye mikutano. Tatizo ni nini? Haiwezekani jaji wa nchi hii anayepaswa kutoa haki bila kuonea anafunga watu kwa kuwaonea. Tatizo ni nini? Haiwezekani nesi anayetakiwa kuhudumie analipwa mshahara kwa ajili ya kuhudumia, lakini anakuwa mkali kama polisi. Tatizo ni nini? Mifumo ya nchi hii iko ovyo ovyo kwa sababu ya nini? Ndugu zangu, tutaendelea kuwaweka fisi na mbweha kwenye ofisi za serikali huku tukijua tatizo ni nini. Na ndio maana Chadema tunakuja na suluhisho kwamba badilika kwenye kichwa, mambo yote yatabadilika. Kuanzia kwenye familia yako, badilika wapi? Mambo yote yatabadilika. Kwa hiyo unayoyaona matatizo ya kilimo, ndio maana nimezungumza juzi Mlimba, ndio maana akili iliyo ndogo ambayo haiwezi kwenda mbele. Mkuu wa mkoa waziri amevaa suti na gari kubwa anatembea, unadhani mtu wa maana kabisa, kumbe hana majibu kabisa kwa Tanzania. Anakuja anasema maji hakuna kwa sababu mto Ruvu umekauka. Tatizo ni nini? Anadhani maji yanapatikana kwenye mto Rufiji tu, akili yake imefika hapo. Anakuja na gari kubwa Aweso na suti ameshona, anatembea, watu wakimpigia makofi, lakini hana majibu ya matatizo ya maji. Anakuja Bashe hapa anazungumzia kilimo, duniani kote kilimo kimeendelea.